Na hao ndio mabingwa wa ngao ya jamii kwa upande wa veterans ambao ni Yanga Veterans kama ambavyo unashuhudia.
Na medali hizi wanakwenda kupishwa naye Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Wallace Karia.
Unaweza kusema ni msimu mzuri sana kwa Yanga. Sahau kwamba timu ya senior ilichukua pia ngao ya jamii, lakini pia wadada walicheza fainali na JKT Queens, na sasa veterans nao wamefanikiwa kutoa uchampioni wa ngao ya jamii. Wanavishwa medali zao na Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace John Karia, kama ambavyo unashuhudia hivyo, wakiwa wanaenjoy, wakiwa wengine na familia zao wakienjoy baada ya kile ambacho naonekana wachezaji wa zamani wa Yanga kama ambavyo wanashuhudia hivyo wakiwa wanaenjoy na kufurahia kile ambacho wanakiona hapa. Hii ni ligi ya veteran kwa msimu wa mwaka 2025 ambao ni msimu wake wa kwanza kabisa kuweza kuanza. Unashuhudia hapa, ilikuwa ni mechi ya ufunguzi kwa maana mechi ya ngao ya jamii. Kapteni ni Abdi Kasim Babi Balak wa Unguja, maarufu sana kwa jina hilo. Mambo yamo, mpira umo, japokuwa alikosa penalti yake ya kwanza, yeye alikuwa mchezaji wa kwanza kupiga penalti akakosa, lakini hiyo haikuashiria wao kupoteza ngao ya jamii. Unamshuhudia yuko nyuma hapo, yeye ndo atakuwa ananyanyua kombe lile ama atanyanyua ngao hiyo. Naitwa Abdi Kasim Babi Balak wa Unguja. Wapo hapa akina Mwabid Hussein Machinga kama ambao unashuhudia, Athumani Idi Chuji kama ambavyo unamuona, lakini pia wapo wachezaji kama Oscar Fanuel Joshua, nao pia ni miongoni mwa wachezaji walioshiriki katika mchezo wa hivi leo, ufunguzi wa ligi ya maveterans ambayo inakwenda kuanza hivi karibuni, na tayari kiashirio hichi kinaonyesha kwamba ligi imefunguliwa kama ambavyo unashuhudia hivyo. Tayari huku pale inaonyesha kabisa kwamba wao ni machampioni, kwa maana championi wa TVL, kwa maana Tanzania Veterans League Community Shield 2025. Hivi ndivyo ambavyo inaonyesha hivyo ambapo Yanga amechukua uchampioni.
Nikukumbusha tu ya kwamba mwisho wa fainali hizi ni kiashiria cha ufunguzi wa ligi ya veterani 2025. Mabibi na mabwana, tuwe tayari kwa ajili ya kuipokea ligi hii yenye furaha na vishindo ndani yake kwa jaa ubunifu na ufundi kutoka kwa wachezaji veterani waliowahi kucheza ligi kuu ya NBC na ligi mbalimbali ndani ya ardhi ya Tanzania.
Abdi Kasim Babi yeye ndio kapteni, yuko na usinga pale akiwa tayari kwenda kupokea ngao ya hisani ambaye yeye sasa ndiye nahodha kama ambavyo unashuhudia.
Mchezaji wa mwisho kabisa wa Yanga Veteran ni nahodha wa kikosi hicho Abdi Kasim Babi, ambaye yeye atasubiri hapo Said kwa ajili ya kukabidhiwa ngao ya jamii 2025 na kwenda kuipeleka moja kwa moja kwa kundi la wenzake.
Wakati huku ni wachezaji wale sasa wakionekana kuwa tayari kusubiri kombe lao ama ngao yao baada ya kile ambacho kimetokea. Tanzania Veterans League kuanza kwake, kiashiria chake ndio kama ambavyo nakishuhudia hivi, kama ambavyo unaona tayari sasa Abdi Kasim Babi Baraka Wanguja Balak Wanguja akipokea sasa tuzo ama ngao ya jamii tayari kwa kwenda kuwaonyesha ama kuonyesha ishara wao kwamba tayari ni machampioni.
Na rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania anamkabidhi nahodha wa kikosi cha Yanga Veterani ngao ya jamii 2025 kuashiria kwamba rasmi Yanga Veterani ndio mabingwa wa ngao ya jamii 2025.
Abdi Kasim Babi Balak wa Unguja, ngao fulani hivi ya Kinyamwezi, hatimaye 1 2, kama ambavyo unashuhudia, wako tayari, 2 3, hatimaye tayari sasa ni machampioni, na kama ambavyo unashuhudia wanaenjoy hawa ma veterans wakiwa wanaenjoy wenyewe burudani kabisa baada ya kile ambacho wamekipata hapa.
Tunahesabu mpaka tatu, tunahesabu mpaka tatu. 1, 2, 3.
Ni burudani ya aina yake, wakishangilia na kuenjoy kile ambacho wamekipata ma veterans hao, kama ambavyo unashuhudia wakati huu. Meza kuu viongozi kama ambavyo unashuhudia hapa, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace Karia, lakini unamshuhudia pia Swedi Nkwabi, Ali Mayai wakiwa wanatoka sasa baada ya kukabidhi ile zawadi rasmi sasa za ngao ya jamii.